Tahadhari hiyo imetolewa katika kongamano la kina mama wa Kiislamu lililofanyika katika madrasa ya Darul Mustafa iliyoko katika mtaa wa Nyankindi katika kata ya Mitunduruni, halmashauri ya manispaa ya Singida. Mzungumzaji katika kongamano hilo, tabibu kutoka zahanati ya Mzalendo Dr. Seif Hassan ameeleza kuwa kampeni mbalimbali katika utandawazi ikiwemo ile ya Single Mother zinaongoza kuchochea kuvurugika kwa maadili ambayo ni nguzo muhimu katika malezi ya familia.
Ukija kwenye elimu hapa ndo kuna mtihani. Kila mtu na elimu zake. Sasa hivi zinazuka elimu za kijahili. Sasa hivi kuna promotion zinaendelea huko katika ulimwengu. Akina mama wanapromotiwa usingle mother. Yani kutokuolewa. Alafu tunapromoti ushoga. Yani wakati sisi tunahangaika tuelimishe hii jamii ya Kiislamu iweze kustaarabika, wanakuja watu wanakuja na kampeni zao usingle mother. Yani wewe uzae bila mume. Sasa tuangalie hichi kizazi, mafundisho wanayoyapata hawa watoto wadogo na mustakbali wa maisha tunayoenda nayo sasa hivi. Tupige picha tu miaka 20 ijayo tutakuwa wapi?
Baadhi ya kina mama waliohudhuria kongamano hilo wameeleza jinsi hali ya malezi ilivyokuwa bora kabla ya kuibuka kwa utandawazi, wakibainisha kuwa watoto walilelewa katika mazingira ya kuheshimu na kufuata maadili.
Na ma TV haya na masimu haya ndio yanaharibu sana mabinti zetu. Sisi zamani tulikuwa tukiambiwa hichi kitu ni kibaya, basi unakiacha pale pale. Enzi zetu sisi wakati tunakuwa, tukikatazwa na mabibi zetu, tukikatazwa na mama zetu, tulikuwa tukisikia vizuri, kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna mambo mengi ambayo ya kupumbaza. Sasa hivi mambo mengi yanayopumbaza watoto wetu, ndio maana hawaelewi. Kwa hiyo ukiwafundisha hivi, yeye anafuata yale ambayo yako katika utandawazi. Hichi ndio kinachoharibu sana tabia za watoto zetu.
Sasa hivi tunatizama mtoto kama hajazaa nje ya ndoa, anaambiwa bado huyo hajawa msichana mzuri wa kupendeza. Je, ndivyo hivyo katika dini yetu? Ama ndivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha? Au ndio malezi tunayofundishwa madrasani? Mbona sivyo hivyo, tunaenda kinyume na yale maadili yetu ya mila na desturi zetu za Kitanzania, za kimila zetu zote tumeziacha ndugu zangu.
Naye mudiru wa madrasa hiyo Ustazi Saidi Ramadhani Wawa ameeleza lengo la kongamano hilo la kina mama ambalo hufanyika kila mwaka.
Ulimwengu unamomonyoa maadili ya vijana wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu kwa kasi kubwa, hasa wa magharibi ndio ambao unateketeza maadili ya Kiislamu ndani ya jamii ya Kiislamu. Wito wa Darul Mustafa leo katika hafla hii ya kina mama ni kwamba mama apewe elimu ya kutosha ili imsaidie kujua wajibu wake wa malezi. Basi tukiyafanya haya kwa kina mama na kwa mabinti, tutakuwa tumeandaa familia zetu vizuri, tutakuwa tumeandaa mitaa yetu vizuri, tutakuwa tumeandaa miji yetu vizuri na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.